Kwa jina naitwa Hemed Chogo, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Sauti. Sasa hivi tuko hapa kwa mkoa wa Pwani, tuna kazi zetu ni kazi za bustani ambazo ndio zimetuleta kutoka mkoa wa Pwani, wilaya Kibaha Vijijini, kijiji cha Kitomondo.
Ya kufanya shughuli za kilimo huku.
Ni katika kama uko katika nani mambo ya kutafuta maisha ndio imetusukuma mpaka tumefika sehemu hii. Tukaangalia nani mto maji ya kauki, kwa hiyo tukaona endapo tukikaa hapa tukafanya mambo mazuri zaidi. Lakini changamoto ambazo tukabili kwa sababu kwa mfano vifaa hatuna, ndio maana tunahangaika mpaka sasa bado tunahangaika. Maana tunatendea kazi vile ya kufanyia kazi kusudi.
Tatu.
Naitwa Mwege Digambo, natokea mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Mimi ni mkazi wa mkoa wa Mara, lakini nimefika hapo Pwani kwa minajili tu ya kimaisha na maendeleo, kazi ndogo ndogo. Nimefika huku kwa kweli nimependezwa na hali ya huku, kazi tunapata mtu ambao kauki maji, tunaendelea shughuli za bustani. Faida tunapata ndogo ndogo, lakini changamoto ni vifaa tu vya kazi ndio vinakuwa vinatusumbua. Taarifa bado hatujatoa, lakini ndio tuko kwenye mchakato huo. Kwa mimi kama mimi nazungumzia, mimi siwezi kukaa kijiweni, maana na familia nitegemea. Hawana kaa vijiweni, haistahili vijiweni, maana unapokaa kijiweni hata serikali zinakataa. Ukutana kijana akiwa kijiweni lazima achukuliwe sheria. Kwa nini ukae vijiweni kijana mzima? Tutegemea, lakini sio kuna muda wa vijiweni na muda ambao sio vijiweni, haifai.
Tatu.
Kwa jina naitwa Edward Mahenge Nyangiri, mkazi wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, kata ya Sazira. Nimekuja huku Pwani kwa sababu ya utafutaji wa kimaisha. Na kitu changamoto tunazopata hizi ndogo ndogo kwa sababu hatuna vile vifaa vya kufanyia kazi zangu. Masuala ya kukaa vijiweni, kuanza kusema kwamba mkoa na nchi ya kwetu, nchi yetu ni maskini. Maskini kwa sababu wenyewe hawajishughulishi na shughuli ndogo ndogo, wategemea waomba omba. Lakini ukifanya kazi unapata kipato chako. Kwa sababu hapa tulipo hapa sisi tunahitaji mashamba ya kukodi. Hatuna mashine na mipira na madawa. Sasa hivyo vifaa tunavipata kwa sababu tunafika huku tunapata nani fedha kidogo, tunakodi maeneo, tunalima mashine ndogo na pampu hizi za nani tulikuwa na mwanameka, sasa tunatumia mashine hizi kubwa Honda. Tunaomba serikali tusaidie vifaa hivyo. Tukishavipata hivyo vifaa, hata sisi tutashauri vijana wenzetu walioko mitaani watatusogelea tushiriki nao. Na wao tutakao shauri wenyewe nani watashauri wengine.